Kupitia hii documentary watu wataweza kujua jinsi ambavyo timu inaandaliwa, jinsi ambavyo wachezaji wanapewa motivation, jinsi ambavyo timu inakuwa inapitia nyakati nzuri na ngumu, jinsi gani ambavyo mashabiki wanatakiwa kuishi kwenye zile nyakati. So kupitia hii documentary itaweza kutoa elimu kubwa sana na funzo kwa mashabiki. Maybe kuna nyakati ambazo msimu ujao mashabiki wa Yanga watakuwa wanaepukana nazo, kwa sababu kuna mazingira makubwa sana na magumu ya kuweza kuandaa timu kufanya vizuri.
Hii documentary pia wachezaji wanaweza wakaiangalia. Unafikiri pia nao inaweza ikawapa kitu, ikawaletea kitu katika maisha yao ya mpira?
Ama kwa njia namna gani katika maisha ya soka?
Yeah, of course. Unajua wanadamu tumeumbiwa kusahau. Kuna vitu ambavyo maybe Mayele alifanya msimu uliopita hakumbuki, au kuna vitu ambavyo labda Djigui Diarra alifanya watu hawakumbuki. Kwa mfano kama mechi ambayo walicheza na Al Hilal, ile mechi unakumbuka 1-1, kuna save ambayo Djigui Diarra alifanya dakika za mwisho, Yanga angeweza kupoteza ule mchezo, maybe mpaka leo Djigui Diarra hakumbuki, lakini kupitia documentary kama ile pale anapata nafasi ya kukumbuka vile vitu ambavyo alifanya msimu uliopita. Kwa hiyo hii documentary inatoa kumbukumbu kwa mashabiki, inatoa kumbukumbu kwa wachezaji, inatoa kumbukumbu kwa viongozi na hata mashabiki wa kawaida ambao sisi tumetazama na wadau wa soka, inatoa kumbukumbu ya vitu ambavyo tulishasahau lakini vilipita. Yeah.
Vile vilabu vingine vinapaswa kuiga hichi ambacho Young Africans wamekifanya kwa niaba ya kumbukumbu, lakini pia kuonyesha msimu ambao ulikuwa katika klabu husika na vitu kama hivyo.
Unajua kuiga kitu kizuri kama hichi sio makosa. Kwa mfano tazama pale Uingereza, si ndio? Sunderland walitoa documentary yao inaitwa Till I Die. Arsenal na Tottenham walishirikiana na Amazon kutoa All or Nothing, si ndio? Tunazungumza Arsenal na Tottenham wameshirikiana na Amazon. Amazon wameandaa hiyo documentary inaitwa All or Nothing. Wale ni rivals, ni mahasimu wakubwa sana, lakini walitengeneza kitu ambacho ni kizuri na kinafanana, sio kama tunaelewana. So kwa Simba, Azam, Kagera Sugar wakifanya kitu ambacho kimefanywa na Yanga kitakuwa ni kitu kizuri sana. Wamewahi kufanya Mtibwa nadhani mwaka 2017, lakini documentary ya Mtibwa haikuwa na hiyo nguvu kama ambavyo Yanga wamefanya. So hata wapinzani wa Yanga wakiiga hichi kitu ambacho wamefanya, nadhani itakuwa poa zaidi na itaweza kupush mpira wetu kwenda mbali zaidi. Achana na feeling zote ambazo tumezungumzia, hii documentary inakwenda kuzalisha kipato kikubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Tumekuwa tunazungumza vilabu vyetu vinaweza kugenerate pesa kupitia vitu tofauti tofauti, mauzo ya wachezaji, merchandise, mambo ya jezi, scarf, sijui kofia na vitu kama zile pale. Kuna kitu kinaitwa gate collection, watu wanaingia uwanjani kutazama mechi. Huko kote mashabiki wamekuwa wanachangia vizuri, sio kama tunaelewana. Sasa Yanga wametengeneza kitu kingine ambacho hakikuwepo, hatukuzoea kwenye mpira wetu na kinaweza kikaingiza pesa nyingi sana. Wamekuja na documentary. You see, ile pale kila shabiki ambaye anataka kutazama ile kitu itabidi achangie shilingi 2500. Tanzania tuko watu milioni 60. Tufanye mahesabu ya kawaida, ile documentary kutazama na watu milioni 20 mara 2500, Yanga wataingiza shilingi ngapi?
Pesa nyingi.
Yaani sio unataka tufike level za Mamelodi, sio unataka tufike level za Wydad Casablanca pasipokuwa na mipango. So watu wanaweza kuwa wanachukulia poa issue ambayo uongozi wa Yanga wamekaa chini, wamebuni, wamekuja na idea kali kama hii hapa, wanachukulia poa kiushabiki, lakini Yanga wanakwenda kugenerate pesa kubwa sana. So niwapongeze kwa kitu ambacho wamefanya.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana ya.